Ambaye alikuwa akituongoza vizuri katika masuala ya umoja na demokrasia.
Now, speaking as chair of the organ on politics and security,
Nikizungumza kama mkuu wa kitengo cha siasa na usalama,
the SADC organ, that is,
kitengo cha SADC,
President John Pombe Joseph Magufuli will be remembered for his or Tanzania's contributions of troops
Rais Magufuli atakumbukwa kwa michango yake ya kutoka Tanzania
along with Malawi and the Republic of South Africa to the peace effort in the SADC and the UN's joint and focused efforts of yielding a lasting peace in the Eastern DRC.
na kwa juhudi zilizokuwepo ikiungana na Malawi na nchi zingine katika kuleta amani hususan katika nchi ya DRC au Congo.
Even though he has bowed, his footprints and indeed his ideals will forever remain in our minds and hearts.
Hata kama amefariki, lakini misingi na miongozo aliyoiacha tutaikumbuka daima.
We hope that his love and dedication to this country will continue to inspire the people of the United Republic of Tanzania,
Upendo aliokuwa nao kwa nchi yake utaendelea kuhamasisha hasa vijana au kizazi cha sasa cha vijana ambao wapo hapa Tanzania,
inspire them in their efforts towards socio-economic prosperity, as well as peace and stability, as it will to the rest of us across the continent.
kuamsha nia ya kutunza amani, usalama, uchumi kwa hapa nchini, ukanda na bara zima kwa ujumla.
And yes, President Magufuli was also a great teacher, almost like Julius Mwalimu Nyerere.
Magufuli kwa kweli alikuwa ni mwalimu mzuri kama vile alivyokuwa Mwalimu Nyerere.
Even to us in Botswana, he expected us to speak Swahili.
Hata kwetu kule Botswana alitarajia tuanze kuzungumza Kiswahili.
And because of reasons advanced earlier by my senior brother, President Ramaphosa, we too have introduced Swahili in our curriculum.
Na kama alivyosema kaka yangu Ramaphosa, hata sisi kule tumeweza sasa kuingiza Kiswahili katika mitaala yetu.
Madam President Hassan, Madam President Hassan,
Pardon?
Madam President Hassan,
Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan,
yeah, Mheshimiwa, you have big shoes to fill,
una viatu vikubwa vya kuvaa,
but know that as our only sister president,
lakini hapana shaka ukiwa kama mwanamke pekee rais,
we will hold your hand always, always,
daima tutakuunga mkono
for the success of Tanzania,
kwa ajili ya manufaa na mafanikio ya Tanzania,
as Tanzania's success is our success.
kwa sababu mafanikio ya Tanzania ndiyo mafanikio yetu.
To Mama Janet Magufuli and family,
Kwa Mama Janet Magufuli pamoja na familia yako,
I, on behalf of the people of Botswana,
niko hapa kwa niaba